Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Albert Mringo, na hapa tupo makao makuu ya klabu ya Yanga. Tumekuja kuzungumza na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Hassan Bumbuli kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mtibwa Sugar dhidi yao Yanga Sports Club. Hassan Bumbuli, habari ya wewe?
Salama kabisa, mzima.
Niko vizuri, niko chuma, wenyewe wanasema hivyo.
Na mimi naona. Yeah.
Haya Hassan Bumbuli, nataka nifahamu maandalizi yenu ya kwenda kuwakabili Mtibwa Sugar kule Manungu yako vipi mpaka sasa nyie klabu ya Yanga?
Kwa ujumla maandalizi yanakwenda vizuri. Baada ya mchezo wetu wa kombe la Azam Sports Federation Cup, mchezo wa kiume dhidi ya Biashara United, timu ilikuwa mapumziko ya siku moja na leo timu imerejea mazoezini, kwa maana kwamba tumeanza na mazoezi ya gym kama sehemu ya recovery, na baada ya hapo maandalizi yanaendelea kuelekea tarehe 23. Kwa hiyo pamoja na mambo yote, lakini kwa ujumla wake tulikuwa tuna maandalizi ya michezo hii miwili ambayo ilikuwa inafuatana, na baada ya hapa maana yake tunaendelea na maandalizi ya jumla kuelekea kwenye ligi sasa. Maana baada tu ya mchezo na Mtibwa tunakwenda kucheza tena na Kagera. Kwa hiyo mtu na ndugu yake tunakutana nao ndani ya wiki moja, tarehe 23, na wengine tunakutana nao tarehe 27. Kwa hiyo tunafanya maandalizi kulingana na hali halisi ilivyo. Sasa hivi maandalizi yote na kila kitu, walimu wanaanza kuitazama Mtibwa, kuona jinsi ambavyo walicheza mchezo wao wa FA, licha ya kwamba walipoteza na Coastal Union, lakini mechi zingine ambazo walizicheza kwenye uwanja wao wa Manungu, katika hali ya ukavu wa uwanja na katika hali ya ubichi wa uwanja, kwa maana walivyocheza kukiwa na mvua na walivyocheza kusipokuwa na mvua, hali ilikuwaje kwenye uwanja wa Manungu, walichezaje, ili waweze kusoma na waweze kuandaa mbinu na techniques za kuweza kupata matokeo kwenye uwanja wa Manungu. Kwa kila kitu sisi kwetu kinaenda vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Labda timu inasafiri lini kuelekea Morogoro?
Plani iliyokuwepo ni kwamba tutaondoka hapa tarehe 20, kikosi kitaondoka hapa tarehe 20 na tutakwenda Morogoro, kwa maana kwamba unajua timu kama Yanga inapokwenda kule Manungu ni padogo. Kwa hiyo maana yake Yanga itabidi tukae Morogoro kwa siku zote za mazoezi na tutakwenda kwenye Manungu siku ile ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo wakati tukiwa Morogoro tukifanya mazoezi Morogoro kwenye uwanja wa Jamhuri, tutaendelea na zoezi letu la usajili wa wanachama pia katika mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo wananchi wa Morogoro nao wakae tayari kwa mambo hayo mawili. Burudani ya mpira ambayo tutakwenda kuipata kuitoa kule Manungu. Bahati mbaya sana kwao watu wa Morogoro watakuwa wamenyimwa burudani kwa sababu kale ka uwanja kama Manungu kanachukua watu sijui 2000. Kwa hiyo utakuwa wachache. Tutawashauri wakae nyuma ya televisheni waangalie na watuombee dua. Lakini watapata fursa ya kuja uwanja wa Jamhuri kwa ajili ya kujiandikisha, kwa maana ya kujiandikisha kwenye mfumo mpya wa kidigitali. Kwa hiyo tutakuwa na hilo zoezi, lakini pia tutakuwa na maandalizi ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo vitu vyote viwili kila tunapokwenda tunafanya mazoezi yote mawili kwa wakati mmoja, kwa sababu klabu yetu ndo klabu ambayo ina agenda ya mwaka. Kwa hiyo agenda yetu ni transformation, na transformation baada ya kuwa tunakamilisha, maana yake tuna usajili wa wanachama, yani transformation na components zake ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo ukiachilia mbali swala la timu kupambana kuchukua ubingwa wa ligi kuu, klabu kama klabu ina agenda yake ambayo ndo hiyo ya transformation na components zake. Uandikishaji wa wanachama, kuandikisha mashabiki, kuandikisha viongozi wa matawi, baadaye kufanya uchaguzi wa viongozi, lakini pia kutengeneza kampuni na mambo mengine ili tuwe na kitu kilichokamilika.
Kwa mantikio, Bumbuli, umesema kwamba timu itakuwa pale Morogoro mjini na mtakwenda Manungu siku ya mchezo. Na Manungu hamjacheza muda mrefu kwenye ule uwanja. Hamuhisi pengine kulikuwa kuna sababu zozote wa kuwafanya kwenda kufanya mazoezi japo siku moja kuweza kuzoea ule uwanja tena?
Mkulima mzuri ukipewa hata jembe ambalo halikati utajua namna ya kulilimia. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba tunaweza tukaamua kwenda kwa sababu tunaruhusiwa kikanuni kwenda kufanya mazoezi, na tunaweza tukaamua tusiende, lakini tukafika uwanja una vipimo vile vile, tukaangalia tu hii ndo arc ya kupigia kona, hii ndio D pale wanasema hapa ndo ndani ya boxi, hiki ndio kiduara cha penalty, hapa ndo tutakapoanzishia mpira. Mpira ukifika hapo utakuwa umetoka. Wachezaji wale wanajua. Kwa hiyo Sio lazima sana kusema tukautumia ule uwanja kwa mazoezi. Yeah.
Wachezaji majeruhi mpaka sasa hivi hali zao zikoje?
Kwa mujibu wa ripoti ya daktari, majeruhi wanaendelea vizuri. Kwa hiyo hopefully kwamba watarecover mpaka kufikia hiyo Jumatatu, Jumanne kwa ajili ya mchezo huo. Lakini wale ambao wa mno mno bado wanaendelea na matibabu kama Yakuba Ninja na Kibwana Shomari pamoja na Crispin Ngushi. Wengine wamekwisha recover, kama unaona Yusuf Athmani amekwisha rejea kikosini na alikuwa sabu. Dennis Nkane alikwisha rejea kikosini na alikuwa sabu. Kwa hiyo wanaenda wanapungua. Jesus Moloko ameumia, lakini madaktari wamekwisha fanya treatment na tunategemea Ijumaa watatupa ripoti kama majeraha yake yako namna gani, kama anaingia kwenye kikosi, anaendelea na mazoezi au kuna jambo lingine linahitajika. Wengine majeruhi wengine ni wa kawaida. Sam Abubakar alikuwa anaumwa na malaria, huwezi ukasema atapona leo wala kesho, lakini tuseme anaendelea vizuri. Kwa hiyo hopefully kwamba tutarecover na Mwenyezi Mungu tunamuomba aendelee kuwajalia afya njema wachezaji wetu, waendelee kurecover ili tuwe na squad ambayo imekamilika.
Bumbuli, kwa kipindi kifupi hiki mmekumbwa na wimbi kubwa la wachezaji kuwa majeruhi. Mkiangalia katika FA, mbio za ubingwa wa FA lakini pia ligi kuu ya NBC, haiwatii hofu kwa namna yoyote?
Huwezi kuwa na hofu kwa sababu ya maandalizi ambayo unakuwa nayo. Mpira sio bruise kwamba tutakaa tunacheza kwa kukumbatiana, ni lazima mtagongana, wakati mwingine mtaumia. Kwa hiyo hiyo inatarajiwa. Lakini hatuna hofu, hofu imetuingia kwamba idadi imekuwa kubwa, lakini pia hofu inaondoka kwa sababu wanaenda wanapona, wengine wanarejea mazoezini. Kwa hiyo hofu inakuwepo kama mtu mmejeruhi, labda wote unaona wameumia wachezaji kama 6 7, alafu wote mnaambiwa hawa mtawakosa kwa kipindi cha nusu ya msimu uliobakia. Hapo mnaweza mkaingiwa hofu. Lakini haya majeruhi kaingia uwanjani katoka nje katibiwa karudia, yale ni majeruhi ya kawaida. Kwa hiyo sisi hatuna hofu, tuna kikosi kizuri na tunaamini kwamba timu ya madaktari inafanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba wachezaji hawa wanarejea haraka, na chini ya ufadhili na udhamini wa ndugu zetu wa GSM tunaona kabisa kwamba linapotokea la mno ambalo linakuwa gumu, basi tunafanya external consultation ili watu waweze kupata matibabu ya haraka zaidi.
Kwa adhabu ya Juma Shabani alikuwa akiitumikia kwamba atakosa mechi 3, na tukiangalia katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar adhabu yake imekwisha. Je, tutarajia kumuona kikosini?
Adhabu yake tuseme tu imekwisha. Kutarajia kumuona kikosini ni swala la mwalimu, swala la benchi la ufundi. Mwalimu Nabi na msaidizi wake Kaze wataona kama anafaa watamtumia. Lakini swala la msingi ni kujua kwamba adhabu imekwisha na anapatikana kwa ajili ya kuanza kuitumikia klabu yake kwenye mechi zinazokuja. Kwa hiyo yuko fiti kiasi gani, walimu wameridhika na kiwango chake kiasi gani baada ya kuwa nje, anawezaje kurudi uwanjani na atakuwepo au hatakuwepo. Hili sasa ni jukumu la Nabi pamoja na wasaidizi wake kwenye benchi la ufundi kuona kama watamtumia. Lakini muhimu umma wajue kwamba adhabu ile imekwisha. Kwa hiyo kama kuna watu huwa wanachochea chochea wachezaji wa Yanga wapewe adhabu, basi wajue haya Juma Shabani imekwisha, hii inayokuja ya huyu hapa kishacheza mechi moja, zinakuja mbili zitakwisha. Kwa hiyo endelee tu kuchochea, lakini wajue kabisa kwamba hizo adhabu wanazozichochea zitakwisha na wachezaji watarudi, wataendelea kuisaidia timu yao.
Yanga Sports Club mmetinga robo finali ya kombe la shirikisho la Azam, na miongoni mwa timu ambazo zimetinga ni Simba Sports Club na Azam Football Club, kwa sababu tunaziangalia hizi timu. Tukiangalia Bumbuli, unauona wapi ushindani wa hizi timu katika kombe la shirikisho la Azam?
Sisi tunahofia zaidi Pamba kwa sababu ndio timu ambayo hatujacheza nayo msimu huu, kwa hiyo hatujui wanachezaje. Kwa hiyo sisi katika hawa walioingia nane bora tunaihofia zaidi Pamba kwa sababu katika timu zote zilizoingia nane bora ni timu moja tu ilifanikiwa kutoa sare na Yanga, na hiyo timu ilishangilia sana usiku kucha, yaani walikesha kwa kupata ile sare. Kwa hiyo wengine wote hawa sisi tuliwafunga, tunajua wanachezaje. Kwa hiyo hatuoni kama tuna hofu nao. Kwa hiyo tunahofia sana kwenye hatua ya nane bora Pamba FC ya Mwanza, kwa sababu hawa Hatujacheza nao na hatujawafuatilia kuona wanachezaje mpira. Ila kwa kuwa wameingia nane bora, basi maana yake itabidi tuanze kuwaangalia. Yaani sasa hivi tumeona Pamba kaingia nane bora, maana yake tutaanza kumwangalia Pamba anachezaje, alichezaje dhidi ya Dodoma Jiji, alichezaje hatua ya hiyo ya, yani tuanze kuangalia huyu Pamba ni mtu wa aina gani, ili tukipangwa naye tuwe tumemsoma. Lakini wengine hawatupi hofu kwa sababu tushacheza nao, tushawatia bakola vile vile. Yeah.
Lakini kwa kuangalia tu kwa haraka haraka hizi timu ambazo zimeingia robo finali katika kombe la shirikisho la Azam, wewe unaona wapi mashindano haya?
Nayaona mbali kama yataendelea kuwa na standard hii, lakini pia tusisahau swala la uamuzi likiwa bora, mashindano tunaona yanakuwa bora na yana ushindani. Ukiangalia ni timu moja tu ambayo imetoka ligi daraja ya kwanza kuingia pale, kwa maana kwenye robo finali, zingine zote ni zile za ligi kuu. Tungependa pia hatua hii iwe na watu wengine zaidi, lakini hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba timu za ligi kuu zina nguvu zaidi kuliko timu zingine, kwa hiyo za madaraja mengine, na zinaonyesha ukubwa wa ligi yetu ulivyo, kwa hiyo wa ligi kuu ulivyo. Kwa hiyo naona ni kombe ambalo lina ushindani, lina mvutano, na mwisho wa siku ambaye atafanya vizuri atashinda, na naamini Yanga atafanya vizuri zaidi. Yeah.
Ni msemaji huyo wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, tukiweza kuzungumza naye hapa kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya NBC kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga Sports Club unaokwenda kuchezwa kule Manungu Turiani. Mambo yatakuwa vipi? Umemsikia Hassan Bumbuli hapa ameweza kuzungumzia maandalizi yao, lakini pia amezungumzia kwa wale wachezaji ambao ni majeruhi na wengine ambao wanamaliza adhabu yao kuelekea kwenye mchezo huo wa ligi kuu ya NBC. Hassan Bumbuli, nataka uzungumze kitu na washabiki wa Yanga Sports Club.
Mashabiki bora wa Young Africans Sports Club, niwaambie kwamba nyinyi ni mashabiki bora kuliko mashabiki wa timu nyingine yoyote Tanzania, na mko wengi na mna nguvu. Mkiamua jambo mnalifanya, lakini ubora wenu tunaousema sisi na tunaojivunia sisi kama klabu ya Yanga unatokana na hali yenu ya ustaarabu, hali yenu ya uvumilivu na hali yenu ya kujali utu wa watu wengine. Kwa hiyo chochote kile ambacho mnakiona kinaendelea cha watu wengine, hicho sisi sio utamaduni wetu. Tuwakaribishe mashabiki wa timu zingine waje kuangalia mpira mzuri wa Young Africans bila kuwabughudhi. Tukiwafunga tuwatanie, kwa sababu ndo uraha ya mpira. Wakija wamevaa jezi za timu gani, sijui za timu gani, jezi zetu sisi ndio jezi bora kuliko jezi zote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Zinapendeza kwa rangi kwenye macho, zinapendeza pia kwa kuvaa, zinapendeza pia kwenye television, haziumizi macho. Kwa hiyo yoyote atakayekuja na jezi ya aina yoyote, mkaribishe akae pembeni yako, na tutakaposhinda goli unampa ile ya kimayele, ta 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 ta, kama kawaida. Tukifungwa tunampongeza, naambia asante, mmetushinda, ingawa hatumuoni wa kutufunga. Kwa hiyo hakuna swala la kulipa kisasi, sijui kwa sababu watu wenyewe wamefanya kitu fulani. Yanga hatuna utamaduni huo. Hatuna utamaduni wa kumpiga mtu sijui amefanya nini. Hatuna utamaduni huo. Tuwaache waje. Sisi kazi yetu ni moja, kuwakaribisha katika burudani ya mpira safi, mpira ambao unachezwa na watu mule ndani, madaktari wengine anaitwa daktari sijui Khalid Aucho sijui nani, wote wako pale uwanjani. Tuwakaribishe, tuwaambie kwamba Young Africans tuna utamaduni wetu, na utamaduni wetu ni wa kudumisha amani, umoja na mshikamano kwenye michezo.
Wana Morogoro watarajie surprise gani kutoka kwenu wana Yanga, kwa sababu ni muda mrefu huenda hawajaona katika uwanja wa Manungu?
Mechi ya mwisho ambao tulicheza Manungu tulishinda. Kwa hiyo kwenye uwanja huo wa Manungu hatuna surprise zaidi ya kuwaletea kikosi, lakini mjitokeze tu kwa wingi watu wa Manungu ili msije mkamezwa na watu, kwa sababu najua pale kwenye mashamba yale ya miwa watu walioko Manungu pale 98% wote ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo watakuja kuiangalia timu yao ikicheza pale kwenye uwanja wa Manungu. Kwa hiyo wale waliobaki 2% ndio watakuwa wale wafanyakazi wa Mtibwa na timu ya Mtibwa yenyewe. Kwa hiyo naamini kwamba surprise kubwa waje wawaone wachezaji ambao kwa muda mrefu wengine walikuwa hawana nafasi ya kuja kuwaona Morogoro, wanaona tu kwenye television, Waje wawaone pale, tutakuwepo kuwa support.
Cha kumalizia kabisa, labda mwitikio mpaka sasa hivi wa wanachama wa Yanga kujiandikisha ukoje?
Mwitikio ni mkubwa na tuseme zoezi linakwenda vizuri sana kuliko tulivyokuwa tunatarajia. Mpaka sasa kwa takwimu ambazo zilitolewa na wataalamu wetu wa masuala ya kimtandao wa Kilinet, tuna watu zaidi ya 7,000 ambao wamekwisha jisajili. Na ukiangalia 7,000 ndani ya kipindi cha miezi miwili tangu Januari 5 mpaka leo ile tarehe 15, tuseme siku kama 40, unaweza ukaona, na ni mwezi ambao ni mwezi pacha, mwezi dume. Kuna watu walikuwa wanafanya michango sio ya kujenga uwanja, ilibidi wasitishe Januari kwa sababu hali za watu wao ni zofri. Lakini sisi tumelianzisha zoezi katikati ya Januari na limekwenda na limeclick vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mwezi pacha Januari na Februari, lakini watu zaidi ya 7,000. Hawa ni wale ambao data zimekwisha chukuliwa. Waliolipa ni zaidi, almost inaweza ikawa ni mara mbili ya hawa ambao wamesajiliwa. Kwa sababu kuna kulipa, alafu kuna kujaza fomu, alafu ile fomu ipelekwe kwenye kwa wataalamu wa kliniki waweze kuisajili. Kwa hiyo kuna fomu ambazo bado zipo kwa watu wa viongozi wa matawi, kuna waliolipa ambao bado hawajajaza fomu. Lakini wale waliolipa na kujaza fomu ndo hawa ambao tunasema ni kama 7,000 na ushee ambao wanaendelea kujisajili. Kwa hiyo sisi zoezi tunasema linakwenda vizuri, lina mwitikio mzuri, na tunaendelea kuwasisitiza wanayanga kwamba tuendelee kujisajili, tuendelee kujisajili, kujiandikisha, kulipa ada ili kuipa thamani klabu yetu, kwa sababu tutakapofunga zoezi hili la usajili wa wanachama kwa awamu hii ya kwanza, ndio value ambayo itakuwa inakuja kuwa calculated. Sehemu ya thamani ya klabu ya Yanga ni wale wanachama ambao pia itakuwa wamejisajili.
K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, ndio ambao wametudhamini Mpenja TV. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, anapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu na ofisi za TTCL. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kisasa, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo, basi unaweza ukatembelea maduka yaliyopo hapa Tanzania sehemu mbalimbali ya Vunja Bei kuweza kujipatia jezi yako. Jeff Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina XCMG, bila kuwasahau Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume original na za kisasa. Kama unataka kunukia kitofauti, usifanane na yoyote, basi unaweza kuwaona Fabulous Perfume. Mimi naitwa Jenny Kishae, mwenzangu nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwa jina moja. Kote kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Oh, in! Wow.